Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda alisilimu akiwa na miaka 18. Umri wake alikuwa ni miaka 18, na alifariki Muadh radhiyallahu anhu akiwa na miaka 28, akiwa kijana mdogo na miaka 28. Yani bimaana aliishi katika Uislamu miaka 10 peke yake. Lakini leo sisi tumtaja Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Sasa hilo si la kushangaza. La kushangaza zaidi ni Mtume sallam akimweleza Muadh ibn Jabal sahaba wake asema, a'lamu an-nas bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, a'lamu an-nas bil halali wal haram Muadh ibn Jabal, mjuzi zaidi wa kujua halali na haramu ni sahaba wangu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda. Kisha akataja katika fadhila zake, yuhsharu Muadh yawm al-qiyamati amama al-ulama ramyatan bihajar. Muadh ibn Jabal siku ya kiyama wakifufuliwa wanaovyuoni watawekwa pale pamoja, wanaovyuoni ulama watawekwa mahali pamoja, yeye atakuwa mbele ya maulama wa ulimwenguni kwa kiasi cha kutupa jiwe, yani atakuwa mbele ya maulama. Na mtu ameishi katika Uislamu miaka 10. Sasa fikiria alivyotumwa Yaman alikuwa na umri gani? Alikuwa kijana mdogo sana akitumwa kwenda Yaman kufanya da'wa, lakini ametumwa ni shahina, ni kontena imejaa ilmu, yenda kufanya da'wa Yaman peke yake, mtu mmoja tu. Na akaenda na watu wakasilimu, na watu wakaukubali Uislamu, na ikawa ni nusra ameileta kwa Uislamu ndani ya nchi ya Yaman akiwa kijana mmoja peke yake mdogo kabisa. Na hii yatupa moyo kwa vijana, tufanyeni bidii katika kutafuta ilmu. Si miaka katika mtu kuwa na ilmu, si miaka. Hii ni riziki Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika mja wake anayetaka. Yaweza kuwa mtu kwa umri mchache, lakini Allah akamfungulia katika ilmu kubwa. Al-Hafidh Al-Hakami rahimahullahu ta'ala alikufa na umri wa miaka 34, ikiwa ni mkubwa sana, miaka 34. Vile vitabu alivyoviacha, turathi alioacha ya vitabu leo yasomeshwa na ulama wenye miaka 80, wenye miaka 70, wasomesha vitabu vya huyu kijana ambaye ameondoka duniani akiwa na miaka 34. Kwa hivyo haya mambo yafanyika. Al-Hafidh Al-Hakami ni muasir, yani bimaana wako maulama sahihi ambao walimuona wako hai sahihi. Alihifadhi Qur'an kwa mwezi mmoja peke yake. Sasa ukisema watu wa zamani, huyu sasa ni muasir, anahifadhi Qur'an kwa mwezi mmoja peke yake. Bimaana tukikadiria kila siku moja alihifadhi juzu moja, na akawa mutqin hafidh rahmatullahi alayhi. Khalqu af'al al-ibad lil-Imam al-Bukhari alivyoiona rahmatullahi alayhi, na ni kitabu kikubwa cha hadithi. Akaomba, wakati ule hakuna mambo ya kupiga fotokopi kama leo, akaomba akiandika, akaomba akichukua kitabu usiku baada salati al-isha, ikiadhiniwa alfajiri, na hiyo piga full stop, amekiandika kitabu kizima kwa mkono wake. Kisha akafunga siku ya pili kama alivyomwahidi sahibi al-maktaba katika Masjid al-Haram Makka, akamrejeshia kitabu, kama hichi kitabu nishamaliza kuandika. Yule mwenye maktaba akawa yomfanyia mzaha, kwa sababu Hafidh al-Hakami alikuwa na hifadhi kali sana. Akamwambia, la'allaka hafidhta, huenda labda usiku huu leo ushakihifadhi kitabu chote. Qala na'am naam, wallahi amekihifadhi na sanadi yake mpaka kwa Imam al-Bukhari. Wa rabbi hafidha al-kitab biakmalihi. Ndio nasema kuwa hii ilmu ni riziki Allah subhanahu wa ta'ala humpa kila mja wake anavyotaka yeye. Anzala minas samai maa fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabada ar-rabiya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala piga mfano wa ilmu kama mvua anavyoishukisha, kila ardhi yachukua sehemu yake. Kwa hivyo Allah Allah, tufanyeni bidii katika kutafuta ilmu, haswa vijana. Na sisemi kuwa wazee wasitafute ilmu, la, lakini nyinyi mna nafasi nzuri zaidi kuliko watu ambao sasa hivi wana majukumu makubwa. Kwa hivyo twahimizana kufanya bidii katika kufanya nini? Kutafuta ilmu sana, bidii zaidi. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kupitia kwako kukapatikana nusra katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.